أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله.
ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول، لولا يعذبنا الله بما نقول، حسبهم جهنم، حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. صدق الله العظيم.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Walikuwa Mayahudi na munafikina wana utaratibu wa kuzungumza kama kuwateta waumini, Mayahudi na wale wanafiki. Kama tunavyoambiwa sura hii imeshuka wapi? Madina. Mayahudi walikuweko Madina, Maka hakukuweko na Mayahudi. Kwa Madina kule ndio kulikuweko na Mayahudi na pia wanafiki wanakuweko huko. Wanafiki ni watu wa Madina pia ambao si Waislamu wa moja kwa moja, wana unafiki ndani yake. Sasa walikutana wanazungumza wanafiki na Mayahudi maneno fulani fulani, na wakiwaona waumini sasa wanawaishiria ishiria kama kwa konyeza konyeza hivi, kuona nini wale. Sasa wale waumini wanapata wasiwasi kutokana na Mayahudi na wanafiki, maneno yao wanayasema kwa siri. Sasa kuwa kila mara wakizungumza alafu wanawatazama, hili linatia wasiwasi. Ndio sura yake ilivyokuwa. Kama hivi nyinyi mko hapa, kuna wenzenu wako hapa, lakini wale kule kila wakizungumza watazama nyinyi. Nyinyi lazima mtakuwa na wasiwasi, wala watuambia nini wale wale, nakuwaje wale, mbona hivyo ndivyo kwa wanazungumza pamoja wale wenyewe pembeni, Mayahudi na wanafiki, alafu wanatazama waumini. Ukitazama waumini sasa, waumini wanapata wasiwasi sana. Hii ndio ikashuka zikaja aya hizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara ila alladhi alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Hivi hujui kwamba hakika Mwenyezi Mungu anayajua yaliyokuwa katika mbingu na yaliyo katika ardhi, yote anayajua. Kwa hiyo sio kwamba wale hawatambui, anawajua tu wanaoyasema, chochote anachosema. Kwa hiyo ameanza na sura hii, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardh. Hivi hujui wewe, anaambiwa Mtume, hivi hujui wewe kwamba hakika Mwenyezi Mungu anayajua yaliyo katika mbingu na yaliyo katika ardhi, yote anajua. Kwa hiyo ukijua hivyo basi, ma yakunu min najwa thalathatin, Haupatikani mnong'ono wa watu watatu. Yani watu watatu wananong'ona maneno yao kwa siri ambayo wewe hata hayakufikii, wanazungumza kule. Basi haupatikani mnong'ono wa watu watatu ila huwa rabiuhum, ila yeye Mwenyezi Mungu ni wanne wao. Watu wazungumze, lakini habari zote utazipata. Watu watatu tu wewe wananong'ona maneno yao kule, Mwenyezi Mungu ni wanne wao. Wala khamsatin, wala mnong'ono watu watano, illa huwa sadisuhum, ila yeye Mwenyezi Mungu ni wasita wao. Wala adna min dhalik, wala uchache zaidi kuliko hivyo. Hata kama wewe ni watu wawili, mmoja. Wala akthar, wala zaidi, maana zaidi ya hao watano, sita, saba hata kuendelea. Illa huwa maahum, ila yeye Mwenyezi Mungu uko pamoja nao, uko pamoja nao aina makanu, popote watakapokuwa, sio kwenye ardhi gani au mahala gani, lakini popote watakapokuwa. Baada ya hapo, thumma yunabbiuhum, kisha atawapa habari bima amilu, kwa yale walioyatenda, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Leo hasemi chochote, lakini siku ya Kiyama ndiyo watapewa habari kwa yale yote waliowafanya. Thumma yunabbiuhum, kisha atawapa habari bima amilu, kwa yale walioyafanya, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hapa hataambiwa chochote. Ukiambiwa hapa utapata wasiwasi. Ukiambiwa hapa hapo alafu wewe umefanya hivi fanya hivi, lakini unaachwa. Siku ya Kiyama ndio habari zote zitapatikana. Na leo ukifanya wafuatwa, ukifanya hivi hutaishi kwa vizuri, hutaishi kwa raha, na hutofanya kwa nafasi nzuri. Maana kila unachofanya hapa saa ile mbona umefanya hivi? Lakini wajue tu kwamba Mwenyezi Mungu anajua, hawaambii chochote, lakini siku ya Kiyama ndio taarifa itapatikana, kwa sababu hakuna chochote kinachofanyikana hapa duniani, akhera mbinguni, wala hapa duniani pasi na yeye kufanya kujua, popote itapokuwa. Kwa hiyo thumma unabihum bima amilu yauma alqiyama, kisha atawapa habari kwa yale walioyafanya siku ya Kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi, kila kitu anakijua. Naam, tunaendelea. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, yani baada ya hapo Mtume akakataza akawaambia msifanye hivi jambo hili la kunong'onezeana ninyi kwa nyinyi, alafu kama huku mnawashiria sheria waumini, acheni, msiseme chochote, msizungumze habari hizi, sisi twazipata habari zenu, kwa hiyo msizungumze chochote. Basi ilijulikana labda wameacha, lakini hawakuacha. Ndio ikashuka nyingine, ikaendelea maneno alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, hivi huwaoni Wale ambao wamekatazwa kunong'ona, yani kusemezana kwa siri, ndio najwa, ndio kunong'ona huko. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, huwaoni wale ambao wamekatazwa kunong'ona, yani kusemezana kwa siri. Thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha yarudia yale waliokatazwa. Thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wanayarudia yale waliokatazwa nayo, usifanye. Wayatanajauna bil ithmi wal udwan, kisha wanasemezana na kunong'onezana kwa dhambi na kumfanyia adui mtume haswa. Sasa udwani hapa ni kumfanyia adui mtume. Wa maasiyati rasul, na kumasi mtume. Humul yahud, ndio ni Mayahudi. Nahahumun nabii sallallahu alaihi wasallam amma kanu yafalun, mtume aliwakataza kuhusu yale waliokuwa wakiyafanya, mintanajihim, katika kusemezana kwao kwa siri, ai tahadduthihim sirran, kuzungumza kwao kwa siri ndio kunong'ona, nadhirina ila almu'minin, na huku wakiwatazama waumini, hali ya kuwa ni kuwatazama waumini. Liuqiu fi qulubihim riba, ili watie wale wa Mayahudi wale katika nyoyo za waumini nini? Shaka. Ili watushe shaka katika nyoyo za waumini, ndio sura yake. Sasa Mtume aliwakataza msifanye jambo hili. Ndio alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, hivi hukuwaona wale ambao wamekatazwa kusemezana, yani kunong'onezana, yani kunong'ona. Thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wanarudia lile ambalo wamekatazwa nalo. Wayatanajauna bilithmi, wanasemezana na kunong'onezana kwa dhambi, waludwan, na kwa uadui, yani kumfanyia uadui mtume na waumini. Wa maasiati rasul, na kumwasi mtume. Humul yahudu nahahum nabii sallallahu alaihi wasallam ma kanu yafalun min tanajihim ay tahadduthihim sirra nadhirina ila almu'minin liyuqi'u fi qulubihim riba wa idha ja'uka yuhayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah, na pindi wakikujia basi wanakuamkia ewe mtume kwa maamkizi ambayo hakukuamkia kwa maamkizi hayo Mwenyezi Mungu. Wa idha jauka, na watapokujilia wewe ayuha nabiyu, ewe mtume, hayauka ayuha nabiyu bima lam yuhayyika billah, wanakuamkia ewe mtume kwa maamkizi ambayo hakukuamkia kwa maamkizi hayo mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa qauluhum assamu alaik, maamkizi yenyewe ni kusema na hayo assamu alaik. Wakaenda kwa mtume kule wanamwamkia kwa maamkizi ambayo sio yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka amkiwe mtume wake kwa maamkizi yake. Wanaambia assamu alaik, assamu alaik, ail maut, na asamu maana yake ni mauti. Wanaambia mauti yawe juu yako, ufe. Ndio asamu alaik, ufe wewe, bwana, hatuna raha kwa wewe, ufe, Mungu aku. Ndio asamu alaik. Kwa lugha yao hiyo ya Kiyahudi na nini, asamu ni mauti. Kwa hiyo asamu alaik.
Kwa hiyo Nabii Aisha anawaambia asalamu alaikum, mauti ya juu yenu nyinyi. Bibi Aisha alijua maamkizi yale, Mtume alikawa hakuyajua mapema. Sasa Bibi Aisha akawarudishia asema asalamu alaikum walanakumullah wa ghadiba alaikum. Faqala alayhi salatu wassalam, mahalan ya Aisha, kuwa mpole, kuwa mpole ya Aisha, mbona unakuwa mkali? Kuwa mpole. Alaiki birifqi wa iyaki wal unf wal fuhsh. Qalat alam tasma ma qalu. Bibi Aisha akamwambia Mtume, hukusikia wale wayasema? Sema ni wabaya sana hawa, wamesema salamu alaika, ndio lazima na sisi tuwajibu namna hii. Hukusikia wale waliosema? Basi qala awalam tasma'i ma qultu radattu alaihim, sasa nirudisha kwao juu yao, mimi pia amerudisha, lakini faustajaba li fihim wala yustajaba lahum fiya, mimi nitajibiwa wao hatajibiwa. Basi namna hiyo. Kwa hiyo hii ndio waidha hayauka waidha jauka hayauka bima lam yuhayyika bila, watakapokujilia wanakuamkia ewe Mtume kwa maamkizi ambayo hakukuamkia kwa maamkizi hayo Mwenyezi Mungu. Wa huwa qauluhum assalamu alaik ayil maut. Wa yaquluna fi anfusihim, na wanasema katika nafsi zao, laula yuadhibuna Allahu bima naqul, hangetuadhibu basi Mwenyezi Mungu tunayosema. Kama haya sisi tunasema mabaya, mbona na tunasema hangetuadhibu, hangetuadhibu basi bima naqul minatahia, katika kule kumwamkia Mtume kwa maamkizi yale asamu alaik. Wa innahu laisa binabii in kana nabii, yeye si mtume basi kama ni nabii mbona hatuadhibu? Yesu adai mtume ni mtume, basi inaelekea yeye si mtume kama yeye anadai ni mtume. Mbona sisi tunasema asalamu alaykum alafu Mungu anafanya nini? Hatuadhibu. Wanasema hivyo, wayakuluna fi anfusihim, hayo anasema katika nafsi zao, laula yuadhibuna Allahu bima naqul, hangetuadhibu Mwenyezi Mungu kwa haya tunayosema. Min atahiyya wa innahu laysa binabiyin in kana nabiyyan, Mwenyezi Mungu anasema hasbuhum jahannam, inawatosha jahannam. Tosha yao hawa ni nini? Ni jahannam. Yaslaunaha fabisa almasir, hii watakaoingia hiyo jahannam, na uovu wa marejeo hii ni hiyo jahannam. Hawa inatosha jahannam, waache tu wazungumze wanavyotaka kuhusu wewe basi. Ya ayyuhalladhina amanu idha najaytum fala tatanajau bil ithmi wal udwan. Enyi ambao wameamini, mtakapo Nong'ona, yani mtakaposemezana mambo ya siri huko. Fala tatanajau bil ithmi, msinong'one kwa dhambi, wal udwan, na kumfanyia adui mtume, wa maasiati rasul, na kumasi mtume. Watanajau bilbirri, semeshaneni kwa wema, wattaqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu, wattaqullaha alladhi ilaihi tuhsharun, cheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake yeye mtakusanywa. Maneno haya ima khitabu hii moja kwa moja inawakusanya waumini, ni wale waumini wa kweli, lakini kusida bihi azajr, maana yake ni kukemelewa asije akafanya kama vile wanaofanya wale Mayahudi, au maana yake ni waumini wanafiki, wale ambao kwa dhahiri ni waumini lakini ni wanafiki. Ndio hii ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini nyinyi, idha tanajaitum, mtakaposemezana, fala tatanajau bil ithm, msisemezane kwa dhambi, yani wal udwan, na kwa uadui, wa maasati rasul, na kumasi mtume. Kwa maana kukatazwa waumini wasifanye kitendo hichi cha kuzungumza zungumza kwa siri siri, kwa kunong'onezana nong'onezana, kuhadharishwa hilo kama walikuwa wanafanya Mayahudi. Au khitabu ni waumini dhahira, wala ambao ni waumini kwa dhahiri lakini kwa batini ni wanafiki. Ndio kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni hali mbili hiyo, mani waumini wa kweli lakini kwa kuhadharishwa wasije wakafanya hivyo kama vile wanaofanya Mayahudi, au ni wanafiki wameitwa waumini kwa sababu wanadhihirisha imani lakini batini yao ni wanafiki. Ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaitum, mtakapokuwa mnanong'ona, fala tatanajau bil ithmi, msinong'one kwa dhambi, wa maasati rasul, na kumasi mtume. Watanajau bil ithmi, semeshaneni kwa bilbirri, kwa wema, yani semeni maneno mazuri wema, wattaqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha alladhi ilaihi tusharun, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake yeye mtakusanywa. Semeni maneno mazuri, maneno ya ucha Mungu, hayo ndiyo maneno. Innama najwa minashaitan, hakika kunong'ona, mnong'ono unatokana na shetani, hasa mnong'ono wa dhambi. Innama najwa bil ithmi wa nahawihi minashaitan, hakika mnong'ono kwa dhambi na mfano wake kunatokana na shetani. Ni hiyo ni ghururi yake. Kwa nini? Liyahzuna alladhina amanu, ili wahuzunike wale ambao wameamini, waone mbona wale wamekaa pale wanazungumza zungumza maneno yao na huku wanatutizama, kuna nini? Kwa hiyo wale waumini wanahuzunika kutokana na wao kukaa kigenge pale, wakawa wanazungumza zungumza maneno yao kwa kunong'onezana na huku wanawatazama waumini.
Kwa hiyo hiyo ndio kusema najwa inatokana na shetani, ni ghururi yake. Liyahzuna alladhina amanu, ili wahuzunike wale ambao wameamini. Maana wajikute kwamba labda sisi hatuko sawa au hivi namna hiyo. Walaisa bidharihim shay'a, na hakuwa huyo shetani ni mwenye kuwadhuru waumini kitu chochote, wala hawadhuru illa biidhnillah, ila kwa kutaka Mwenyezi Mungu. Hilo haliwadhuru waumini kwamba labda atadhurika, labda Mungu mwenyewe hataki wadhurike basi, lakini walaisa bidharihim shay'a, hakuwa huyo shetani mwenye kuwadhuru hao waumini kitu chochote, ila biidhnillah, ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ai biiradati. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na juu ya Mwenyezi Mungu na wategemee waumini. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahi Allahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu. Yarfa'u alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu, enyi ambao mmeamini, mtakapoambiwa toeni nafasi, fanyeni nafasi, fil majlis au fil majalis, yote nakuja katika majlisi ya Mtume. Labda watu wamekuwa ni wengi wamebanana pale, sasa wakaja kundi jingine kuja kusikiliza habari za Mtume. Sasa anaambia hebu toe nafasi ili watu wengine wakae pale. Ndio idha qila lakum tafassahu, mtakapoambiwa fanyeni nafasi, basi fafsahu, fanyeni nafasi, toe nafasi. Hii ni kwa majlisi yoyote ya kheri. Kama kuna watu ambao hao ni muhimu kukaa hapo mbele mbele ya majlisi hayo, na wamechelewa kidogo, kwa hiyo yakija wao pewe nafasi. Yaani hapa hii ndio idha qila lakum tafassahu, ya ayuha alladhina amanu idha qila lakum tafassahu, mtakapoambiwa toe nafasi, fafsahu, toe nafasi. Ya ayuha alladhina amanu idha qila lakum tafassahu tawassau fil majlisi au fil majalis. Ni qiraa hiyo, kuna majlis na majalis. Mtakapoambiwa toe nafasi katika majlisi yale, majlisi Nabii sallallahu alaihi wasallam, majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au dhikri au majlisi ya dhikri, hata yajlisa man jaakum, ili aweze kukaa aliwajilieni. Wa fi qiraati almajalis kwa jamu. Kwa hiyo walikuwa wakati Mtume amekaa katika mahala watu wote wanabanana pale, Kila mmoja anataka awe karibu yake ili aweze kusikia yale anayoyasema. Sasa wanakuweza kuja watu ambao kwa ilivyo si vyema kukaa kule pembeni, na inabidi wafanye wasogee karibu na Mtume. Kwa sasa wale wakija wale jamaa wanatazamana, yaani kila mmoja hataki kutoa nafasi, ndio ikashuka yeye, ya ayuha alladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu, kiambiwa toe nafasi, toe nafasi. Kama amekuja watu ambao laiki yao ni kukaa karibu na Mtume au karibu na wenyewe. Sasa hivi wanahitaji high table, sijui wapi yaitwaje high table au high table, kukaa karibu karibu huku kwenye high table
Meza kuu, meza kuu.
Kiswahili kingine sasa meza kuu basi itolewe nafasi wakae. Hii ni kwa hususu kwa Mtume, lakini wanazuoni wanasema katika majlisi ya kheri yoyote, dhikri nini, alimradi majlisi ya kheri, wakija watu ambao pana umuhimu wa kusimama wa kukaa huku mbele, tolewe nafasi wakae. Ni katika husni la akhlaq, ni katika tabia nzuri. Kwa hiyo si busara mtu kung'ania watoka saa mimi niko hapa ba, sio vizuri. Busara ondoka, akae yule mtu, au tuwe nafasi kama yuko wasaa fulani hivi, basi unasogea sogea mpaka nafasi inapatikana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia fafsahu yafsahi llahu lakum, fanyeni nafasi na Mwenyezi Mungu atawafanyia nafasi na nyinyi fil janna. Kitendo cha kumfanyia nafasi huyu Mwenyezi Mungu hiki hatakiacha bure hiki, atakufanyia nafasi nawe katika pepo, kwa sababu umefanya wema, na unapofanya wema basi wema, na Mtume anasema la taqiru min almarufi shay'a, msidharau katika wema hata kitu kidogo. Wa in talqa akhaka biwajhi talq, japokuwa ni kukutana na ndugu yako kwa uso mchangamfu kabisa, ni katika wema. Kwa hiyo jambo kubwa lile la kutoa nafasi la kaa, wewe unafanya nafasi ya Mwenyezi Mungu peponi, mahala pazuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona jambo la kawaida sana ha? Lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana.
Unakwenda kupewa nafasi kwa Mungu.
Unapewa nafasi kwa Mungu, sasa wataka nini tena? Kama wewe unapewa nafasi kwa Mwenyezi Mungu, kwa nafasi tu ulioitoa hapa duniani kumpa mwenzako au mkubwa wako au nani, wewe unafanya nafasi huko. Sasa tutafute nini? Wao wataka nini tena zaidi hapo? Wa idha qila nshuzu fanshuzu, na mkiwaambiwa simameni kwenda kwenye swala au mambo mengine katika khairati, simameni. Hii ndio kusudio hapa, sio ondokeni kwa maana ondoka kaa kule. Ni kusimama na kuondoka kwenda kwenye swala, kwenye khairati. Hii ndio nshuzu ya hapo, sio ile kwamba labda basi ondoka nenda kule. Ndio idha qila lakum fanshuzu, mkiambia ondokeni, yani simameni mwende kwenye mambo ya kheri kama swala na mengine, jihadi wapi, Fanshuzu, nendeni, ondokeni, nendeni huko. Maana isiwe ni kuondoka, maana huwezi ukaambia ondoka katika jambo hili la kheri. Sasa hapo kwa hapo anasikiliza, alafu ambia ondoka, itakuja kweli, itakuwa na mukabala huo, sio mukabala wake, sio kuondoka kwamba anaenda kule. Maana qumu ila swala, maana yake simameni kwenda kwenye swala, wa ghairiha, na isiyokuwa swala, minal khairat, katika mambo mbalimbali ya khair. Kwa hiyo fanshuzu, simameni, nendeni huko kwenye swala na kwenye khairati mbalimbali. Na aliposema wa ghairiha, hii wa ghairiha inakusanya kaljihadi wa kulli khairin. Wa qila maana nshuzu irtafiu an mawadhiikum, qila kwamba inshuzu ni kule kuondoka katika mahala mwenu, hata tatawasau liikhwanikum. Pia maana hiyo inakuja kwamba mradi ni kuondoka pale ili ipatikane nafasi kubwa, pia inakuja maana hiyo, lakini amechukua ile ya kwanza kwa sababu ile ndio ni aula zaidi, ile ya kwamba simameni kwenda kwenye khairati, swala na nini. Lakini qila maana yake pia ni hiyo kwamba ittafiu, ondoka hapa ili huyo akae. Wa fi qira'atin bi dhammi shin fanshuzu fihim, kuna fanshizu na fanshuzu, yote ni viraa hivi. Yarfa'u llahu alladhina amanu minkum, atawanyanyua wale ambao wameamini katika nyinyi, bitaa, kwa kufanya taa, fi dhalika, katika kufanya hivyo. Wale walioamini katika nyinyi kwa kule kutii kwamba fanyeni nafasi na wao wakatii, basi Mwenyezi Mungu atawanyanyua wale ambao wameamini katika nyinyi kwa bitaa, kwa taa, fi dhalika, katika hilo. Fi dhalika alqiyam ila salati wa nahya, hilo la katika hilo la kusimama kwenda kwenye swala na mengineyo katika mambo ya khair. Pia walladhina utul ilma darajat, na atawanyanyua wale ambao wamepewa ilmu daraja nyingi. Wale waliopewa ilmu hapa watanyanyuliwa daraja nyingi. Qawluhu walladhina utul ilma ma'tufun ala alladhina amanu atfu khasin ala am lianna alladhina utul ilma ba'dhu almu'minin walakin lamma jamaa alulama baina alilmi walamal istahaqu rafa darajat. Zamani alipokuwa wanawazuoni wamekusanya kati ya mambo mawili, wamekusanya kati ya ilmu na matendo. Kwa hiyo wamestahiki wao kunyanyuliwa daraja nyingi, umeelewa? Waliqtidai bihim, na kuwafuata, fi aqwalihim, katika maneno yao, afali na vitendo vyao. Kwa hiyo sasa wao wana daraja nyingi, sababu wamekusanya amal na ilmu. Kwa hiyo sasa wao ndio wakufuatwa. Ndio maana walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wamepewa elimu watanyanyuliwa daraja nyingi fil janna, huko katika pepo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyatenda ni mjuzi. Ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasul Faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa dhalika khairun lakum wa athhar fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Enyi ambao wameamini, mtakaposemezana na mtume, maana mtakapotaka kusemezana na mtume, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, tangulizeni katika kule kusemezana naye kwenu na yeye sadaka. Tangulizeni baina yaday najwakum, tangulizeni kati ya kule kusemezana kwenu na yeye kabla ya kusemezana sadakata, mtangulize sadaka. Dhalika khairun lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi, wa taharu, na lenye kuzitakasha dhambi zenu. Ilikuwa imekuja amri hiyo kwamba yeyote atakaye kusemezana na mtume kabla ya kusemezana naye atoe sadaka, atoe sadaka. Baada ya hapo ndio mazungumzo yaendelee. Ilikuwa ni sura hii, ni suna kubwa wakati huo. Kama wataka kuzungumza na mtume, mna mambo yenu ya siri pamoja na mtume, kabla unatanguliza chochote, shika bwana, halafu mazungumzo. Kwa hiyo ikawa amri hiyo imekuja, ndio akasema dhalika khairun lakum, hilo ni bora kwenu, wa tahar, na mtakatifu zaidi kutakasha dhambi zenu. Fa ilam tajidu, mkitopata kile ambacho mtakitoa sadaka kwa mtume, basi kama hampati basi, maana wengine ikawa sasa ni tabu, hata kuzungumza na mtume hana kitu. Na hii tayari ikija aya namna hiyo kuhusiana na mtume kama hivyo, ni amri, lazima ni wajibu hiyo. Na tufanyaje? Ni jambo ambalo linaelekea kwenye kushinda kwa watu, kuwashinda watu. Maana mtangulie sadaka, na wewe una haja na kuzungumza na mtume, lakini Mwenyezi Mungu anasema mtangulie sadaka kabla hamjazungumza chochote, mumpe mtume wenu, na huko ndio mtazungumza baada ya hapo. Sasa watu hawana chochote. Je, hili sitakuwa tatizo? Ndio ikaja tena fa ilam tajidu, mkitopata kile cha kumpa sadaka mtume,
Hakuna basi
basi fa inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu, basi amewasamehe. Basi tumsemeze naye hivi hivi. Hii fa inna Allaha ghafurur rahim imekuja kuondoa ile ya ayyuhalladhina amanu nini faqaddimu, ya ayyuhalladhina amanu idha najaytum rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, imeondoa hiyo. Dhalikum khairun lakum wa athaharu. Hii ikaondolewa kipande hicho kwa hii fa in lam tajidu,
kwa mwenye dharura kwamba hana.
kwamba watu hawatakuwa navyo hizo sadaka hizo, na kuzungumza na mtume lazima, kwa sababu yeye ndiye mwenye sheria. Sasa kila utakapozungumza utoe chochote, utakapozungumza, na hii isinge nasikhiwe kwa hata ukizungumza na shekhe mpaka utoe chochote, isingekuwa taklifu kubwa sana. Maana wangegamia kwamba lolamau Wangegamia hapo, wamepata uchochoro kwamba mtume mwenyewe aliambiwa mtakapozungumza naye mtangulize chochote kile. Sasa sisi lazima, ilikuwa ni uchochoro mkubwa huo. Wanazuoni kabla ya chochote weka hapa kwanza. Hapo ndio mazungumzo watanoga.
Weka kwanza sadaka.
Pamoja na kunasihiwa, lakini
Bado ipo Ala.
nazungumza kweli
Kumbe bado inapatikana hayo.
kabisa,
Unajua basi hakuna.
hawajui kwamba amenasihiwa.
Bado bahasha zipo.
Basi.
No. Basi wajua amenasikhiwa hayo. Kwa ile kusema ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqati, mmeogopa nyinyi kutanguliza mbele ya kunuona na pamoja na mtume sadaka, mmeogopea ufakiri. Faidh lam tafalu, mkitofanya basi jambo hilo, wataba Allahu alaikum, na hali amewasamehe Mwenyezi Mungu juu yenu, basi faaqimu sala, Mungu ameshasamehe, basi faaqimu sala wa atu zaka, nyinyi simamisheni swala kama mlivyoambiwa, swala ni wajibu, na toeni zaka kama mlivyoambiwa, na alafu watiu Allah rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mwendelee katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, dumu ala dhalik, wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yale mnayoyafanya. Kwa kuwa mmeogopa hilo, kwa sababu mmeogopea ufakiri, basi ndio ashfaqtum. Eleka maana aliposema fa in lam tajidu ma tatasaddaquna bi fa inna Allaha ghafurun limunajatikum, Mwenyezi Mungu amsamehe mazungumzo yenu pamoja na mtume asiri. Rahimum bikum, mwenye kuwarehemu, mwenye kuonea huruma, mwenye kuwarehemu. Yani fala alaikum fil munajati min ghairi sadaqa, hapana vibaya juu yenu katika kusemezana na mtume kutoa kupasi na nini na sadaka. Thumma nusikha dhalik, kisha hilo likanasikiwa kabisa biqaulihi ashfaqtum bitahqiqi alhamzataini wa bidali thaniyati alifan wa tashiliha wa idkhali alifin baina almusahalati wal ukhra wa tarki. Akhiftum, je, mmeogopa min an tuqaddimu, na kutanguliza baina ya dai najwakum sadaqatin, kati ya mbele ya ule kusemezana kwenu na mtume sadaka. Alfaqra, yani umeogopea ufakiri kwamba hamna vitu, hamna kitu mana. Basi fa idh lam tafalu, endapo hamkufanya hivyo, basi wataba alaikum, na Mwenyezi Mungu afanya nini? Na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amewasamehe. Basi fa idh lam tafalu, endapo hamkufanya, basi wataba alaikum, wataba Allahu alaikum, hali ya kuwa Mungu ameshawasamehe. Rajaa bikum anha, amewarejesheni kwenu kuepukana na jambo hilo. Basi faqimu sala, nyinyi sasa simamisheni swala kama nilivyoambiwa kwamba mswali, endeleeni kusimamisha swala, watu zaka, mtoe zaka kama kawaida, halafu atiu Allah wa rasula, endeleeni kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Dumu ala dhalik, wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yale mnayoyafanya. Sasa jambo hili amejitapa nalo Sayyidina Ali, anasema kuna aya moja ilishuka, hakuna aliyefanya aya hiyo kabla ya kunasikhiwa ila mimi tu. Kuna aya moja ambayo imeshuka kutuamrisha tufanye, tutoe sadaka, hakuna aliyefanya kabla ya kunasikhiwa ila nani? Ila mimi. Sasa mimi nitoa sadaka.
Baada ya kutoa sadaka ikaambiwa imenasakhiwa. Sasa hakuna tena. Mimi anajifaharisha sana Ali, kwa mimi ndio nilifanya kazi, pata bahati ya amri hiyo nikaitekeleza, hakuna mwingine zaidi yangu mimi.
Sayyidina Ali.
Sayyidina Ali ajilitapa sana katika hilo, kama mimi alhamdulillah. Maana iliendelea muda si mwingi, kila wa saa iliambiwa kwamba ni kiasi cha saa moja tu aya hiyo kushuka na kunasikhiwa ni kiasi cha saa moja.
Haikudumu.
Haikudumu. Ilikuwa mara moja tu kuonekana ili italeta uzito, basi Mwenyezi Mungu akaiondolea kainasikhi hiyo. Fa fi hadhihi aya manqibatun adhimatun li Ali, sema katika hii kuna sifa kubwa ya Ali bin Abi Talib. Manqiba, sifa kubwa kwa Ali bin Abi Talib, walaysa fiha zamu li ghairi min as-sahaba, wadhalika li'annahu lam yattasil waqtu, na hilo ni kwa kwamba ule wakati haukuwa mkunjufu, lakini Ali alijinasibu sana, asema mimi ndio mwenyewe kabisa. Pamoja na kwamba sababu wengine kwa hayo naweza kusema kwamba labda na wao hawakuipata bahati hiyo, lakini hawakuipata kwa sababu ile muda haukuwa mrefu. Ina maana ungerefuka na wao wamefanya nini? Hawangepata. Lakini ajitapa nao sana Ali, sasa mimi nimebuka na jambo hili, hakuna yoyote aliyefanya kabla ya kunasikhiwa ila mimi. Naam, kwa hiyo hii ndio iliyotokea hivyo. Naam. Alam tara alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Nafikiri tuishie hapa, tuje tuanzie kipengele hicho, tuje tuanzie alam tara alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Alafu yasemaje? Ma hum minkum wala minhum yahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun. Tuishie hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.